Waziri wetu wa Viwanda na Biashara, karibu sana. Katika muda mfupi, ni mara yako ya pili kuja hapa. Ulikuja baada tu kuwa umetolewa na Mheshimiwa Rais kuja kututembelea na kutupa maagizo hapa ambayo bado tunayafanyia kazi. Kwa hiyo tunafurahi umeweza, tulikuwa tuna tume yetu tulikuwa na wajumbe makamishna ambao walikuwa wamemaliza muda, na umeweza katika muda mfupi kuteua makamishna wapya hawa watatu kama walivyojitambulisha. Mimi ni mwenyekiti ambaye namaliza kipindi changu cha kwanza muda si mrefu kuanzia sasa, nitakuwa nao na hawa ndugu, na kama mamlaka ya uteuzi ikiwapendeza watajua nini cha kufanya. Kwa hiyo tuko tayari kukusikiliza maelekezo ambayo utatupatia kama alivyosema mkurugenzi mkuu, tutakuwa tutendea kazi, lakini inawezekana ulikuja mara ya kwanza kuna maelekezo ulitupatia. Inawezekana baada ya kuwa sasa umekaa karibuni miezi mitatu au miezi miwili wizarani, huenda kuna maelekezo mengine ambayo unaweza ukatupatia na tutakuwa tayari kuyapokea, kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Uongee na makamishna hawa wapya na tutakuwa tayari kusikiliza na kupokea maagizo yote ambayo utatupatia.
Wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Iwe na
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Ndugu zangu, kwanza naomba kuchukua fursa hii kushukuru sana Mwenyezi Mungu, Mola ambaye ametuwezesha tumekutana leo hii hapa. Lakini nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, amenipa dhamana hii kuhudumu katika ofisi hii kubwa, ina mambo mengi, ina taasisi nyingi, lakini ndio muhimili wa nchi yetu. Lakini shukuru na niwapongeze wajumbe wa bodi ambao mmeteuliwa muje kuungana na wajumbe ambao walikuwepo mwanzo, ambao mwenyekiti wa bodi hii pamoja na mtendaji mkuu. Kazi hii nimeona kwa haraka sana niifanye, kwa sababu nikijua kwamba bodi hii ni muhimu sana katika taifa letu. Umuhimu wenu ni mkubwa mno, na nilikuwa napata shida kweli wakati ule napekua ni nani wataweza kunisaidia katika eneo hili kuhakikisha kwamba FCC inasimama vizuri na inaenda vizuri. Ndugu wajumbe wa bodi, naomba niwahakikishie mimi imani yangu kwenu ni kubwa sana. Ninawaamini sana kwa sifa zenu na sina mashaka ya aina yote kwa weledi wenu. Sisi hapa ni engine ya kuhakikisha matarajio ya Daktari Samia Suluhu Hassan yanatimia. Ukisema kuna uwekezaji, na hasa uwekezaji wakati mwingine makampuni inataka singine kuja kuungana na makampuni mengine, basi sisi ndio wenye dhamana kufanya kazi hiyo. Kazi ni ngumu na ni kazi muhimu. Taifa letu hili, wakati Mheshimiwa Rais anatamani kuendelea kwa kasi hii, FCC ina jukumu kubwa sana kufanya hilo. Kwa hiyo bodi hii nimeiteua sio kwa bahati mbaya. Katika njia moja au nyingine, katibu ambao ndio mtendaji wetu mkuu, hakikisheni ninapanga vikao vya haraka kupitia mambo yote ambayo yanatakiwa kupatiwa ufumbuzi kwa haraka. Kama kuna makampuni yalikuwa yanataka kuungana, hakikisheni mnachukua muda wa haraka sana kufanya analysis, kufanya taratibu zote tuweze kusonga mbele. Tunataka tutengeneze ajira kwa Watanzania. Nilisema siku nilipokuja hapa, nchi yetu vijana kila mwaka wanaozaliwa ni wengi, wanaenda katika soko la ajira. Tumetoka elfu karibuni 40,000 na kuja karibuni 50,000 na sasa hivi mwaka jana tumekuja 64,000 na mwaka huu tutaenda katika 69,000 mpaka 70,000. Vijana graduates wanaenda katika soko la ajira. Serikali haiwezi kuajiri watu hao wote. Private sector ndio solution ya kuja kujibu matatizo ya vijana katika upande wa ajira. Na jukumu hilo tumepewa sisi Wizara ya Viwanda na Biashara. Taasisi yetu FCC ni miongoni mwa taasisi ambazo zina kazi kubwa kufacilitate upatikanaji wa ajira. Na upatikanaji wa ajira, meja zikitokea, makampuni yanataka itataka wafanya kazi wapi? Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Lakini kubwa lingine ni waombe ndugu zangu, kazi hii inataka uadilifu.
Wajumbe wa bodi tumepitisha sasa hivi mabadiliko ya sheria. Tuna sheria mpya ambayo sheria hiyo sasa hivi tunasubiri, bunge limeshapitisha, tunasubiri sasa baraka za Mheshimiwa Rais. Katika sheria hiyo kuna mambo mengine makubwa ya mapinduzi makubwa ya tofauti na ya mwanzo. Pitieni sheria, lakini tusome sana kanuni, sheria na sheria zingine, sio zile za kwetu za FCC, lakini zingine vile vile ambazo zinaakisi kidogo, kuna maeneo mengine ya ushindani au uelewa kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki FCC. Sasa ni bodi hii, sasa nimezindua rasmi. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.